Hii ambako unasikiliza ni Baraka1 TV na majira ni saa 9, kipindi ni habari na maelezo. Niko na Roger Seko Rafael.
Naam, asante sana. Tunakaribia ndani ya studio Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Tarehe 17 za mwezi wa 8 2026. Matangazo haya unayapata kupitia Mutul FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vile vile usikose kufuatilia Mwangaza TV na kuendelea kushiriki na sisi kwenye Operation Saidia Muzalendo. Katika yale ambayo tutazungumzia, James Fyeka Adui ametoa ujumbe akizungumzia kuhusiana na kuendelea kupiga masasi mvile Uvira, akisema kuko wazalendo wenye abaendaka hata kulinye de front ndio wenye wako wanatia vurugu mvile Uvira, huku akiwa wanashirikiana na komanda region.
Ndio. Ndio.
Donc komanda region iko na anawasikiaga wale wazalendo wabovu wenyewe wapiganaki ndio wanafanya kuwa marafiki yake, na wale wenye kuwa wanafuata miongozo yake.
Ndio.
Lakini mzalendo mwenye anasimama kwa kujipigania na kutamani kumpiga adui, ule anakuwa anawekwa kama vile ni wa pembeni.
Kupiga adui.
So alituma ujumbe, tutasikiliza hivyo. Kuna dada yetu ambaye yuko Lubumbashi pia.
Ndio.
Hivi unajua kama Lubumbashi watu wengi wanapinga ujio wa Gasita.
Ndio.
Wanasema Gasita, Olivier Gasita hatutaki kumuona huku.
Olivier Gasita
Kwa hiyo naye pia tutamsikiliza, sababu amekuwa yuko anatufuatilia tokea miaka 3, anakuwa yuko anasikiliza Baraka1 TV kila siku.
Kila siku, yani hachoki, ni Fidel.
Kila siku iko na sisi. Martin Fayulu anataka Kabila na Corneille Nangaa waambie Wakongomani kwa nini wamechukua bunduki na kuendelea kusababisha mauaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mauaji.
Ulinitumia maswali ya Gapangwa kuhusiana na Banyamulenge.
Ndio. Banyamulenge.
Zamani alisemaga kwamba wao ni Wanyamulenge, ni Wanyarwanda ndo asili yao. Kisha akaja akazungumza hivyo, utatuambia hiyo just nini pale.
Ndio.
Rais alikuwa yuko Gabon.
Ndio.
Ameonana na rais wa Gabon na
Na anasubiriwa hii leo jioni ama kesho maeneo ya Tanzania, anasubiriwa na Sono Mologe nani Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Na sasa hivi kwenda Gabon visa ni bure.
Bure kabisa. Hiyo ni makubaliano ambayo DRC imesaini na Gabon.
Kongo na Gabon ni bure, tuko tunaenda. Sasa unaona ni jambo la heri sana. Na pia serikali ya Burundi inasisitiza mkongomani yote, sio mkongomani, mtu yoyote mwenye anaishi Burundi, mtu yoyote dele ikifika, ilikuwa mwisho ni tarehe ngapi?
Ndio.
Tarehe za wako deja wako na vitambulisho vya wageni.
Ndio.
Na inauzwa $50, si ndio?
Ndio.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Ikiexpire unaenda nunua ingine. Familia, donc kila mtu akuwe ni mtoto, akuwe ni mtu mzima, akuwe iko na ile dokima.
Mkubwa kwa bebe yote
Na wanasema mwenyewe hana ile aanze kuhama Burundi. Sasa je, Wakongomani ile kitu wanaichukuliaje? Watafanyeje? Eske wataresiste? Mengine na zaidi ni hapa kupitia Baraka1 TV. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Tuanze na hili swala la James Fyeka Adui kuwazungumzia wazalendo ambao hawaendi kupigana, pia kitupa lawama kwa Commandant Region, maire de la ville, gouverneur kwa kuendelea kuantete wale wazalendo ambao ni wabovu wanao wasikiliza. Tusikilize kwanza hii, pia tuje tusikilize dada yetu kutoka Lubumbashi akizungumzia na ujio wa Gasita, alafu tutakuja kuzungumza hapo kwa ndani zaidi.
Tunatoa jambo kwa watu wote wa Uvira. Ina matumaini ya kwamba sisi sote tumeamka. Mimi naitwa mtoto wenu James Fyeka Adui, nikipatikana kwenye milima mirefu kwenye kazi ambayo tuliyotumwa kwenye shamba la vita ndo kwenye napatikana. Na leo ni tariki 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2026.
Sita. Sita.
Napenda kutoa hii sauti yangu ifikie wa viongozi wetu wenye kuishi muvile ya Uvira, wa viongozi wetu wenye kuishi muvile ya Uvira.
Uvira.
Sauti hii imuendee Komanda Rejo Uvira, ifikie maire de la ville Uvira, ifikie komanda secteur Uvira wa FARDC, ifikie gavana wa jimbo hapo Uvira. Mimi napenda kutoa hii sauti kwa masasa ya kila siku ambayo iko napigwa muvile ya Uvira.
Uvira. Uvira.
Si benye tuko hapa kufro Tuko tunatafuta risasi ya kupiga adui, ya kufyeka adui, ile risasi hatuioni. Lakini mara kwa mara tuko tunasikia Uvira masasi. Hakuna masasi yenye kunapigwa muvile ya Uvira isiue mtu. Tunaomba service zetu, serikali yetu yenye kuwa Uvira, kuna wazalendo wenye washikilia silaha hawayapanda hata mlima wa Kitundu, hawayapanda hata mlima wa Kashatu, hawayapanda hata mlima wa kule Buheba eti waingie muho plateau au mwae plateau. Wanabakilia tu muvile, na wako wanajiita wako wazalendo, wako wajemadari wa kizalendo, tunawajua. Na wakienda kwa komanda rejo, komanda rejo na wapatia chakula eti ni wazalendo. Tunajuana mwa ile vile ya Uvira jameni. Hakuna mzalendo mwenye anapewa chakula apande kubilima, kisha kupokea chakula wanabakilia humo Muuvira tu, wanakulia humo Muuvira tu. Mule Muuvira vile hakuna adui. Ya kwamba adui kwa sasa, adui anapatikana Katokota, anapatikana Kasongo, anapatikana Kageregere, anapatikana Muramvya na Mitamba. Hizo ndizo kampe za adui. Lakini kusikia masase ikilia ovyo ovyo muvile ya Uvira, na si benye tuko hapa kushamba la vita kufro zote, hatupati hata risasi, hatupati hata chakula ya watoto, tuko tunajihangaisha sisi wenyewe. Lakini wenye kubaki muvile ya Uvira ndio wenye wako wanaenda kwa komandare ndio wanapewa chakula.
Bonjour, bonjour Papa Rajabu, habari ya masiku, naendeleaje? Tuko wazima, tunashukuru Mungu. Mie ni mwanamemba wako, nafataka hii Baraka TV, manake umwe nikose takula nifate tu Baraka njo shene tu moya, mi nabakia mkufata muwitibe. Sasa benye niko nasikia isiku juu mi nafaka nikasikia tu asema BM23 bana avance na estoma inaniluma, nikasikia asema bana barepuse, nasikia mwili na nchangamuka. Si bote tuko ni bazalendo hivi, tuko hapa haina tu buzalendo kubeba arme ndio muzalendo baba. Hii maneno tunaanza sikia tena ile ya nani wa kumuleta tena kulubumbashi baba yangu. Si tunampenda Tshisekedi 100%. Mi umoja sipendeke kwe biko na mutukana. Sasa hii habari inaanza kutuvunja moyo kweli kabisa, tuko bekufadhaika na nitakusi kwanja mi hata kutia yangu wewe peke uisikie tu kwa kama ile maudio yenyewe naisikiaka ile ya lazima kama inamufikiaka kwa yeye baba yetu. Ah, hii mambo inatuvunja moyo, inatuvunja moyo. Bazalendo wanamalizika, tunamalizika sasa. Tufikie mwi kipindi tuanze kusikia vitu kama vile si mkutana vita inataisha, kumbi vita ndio mkwanza. Eske si bakongomani tuko bangapi? Si bakongomani tuko bageni banani? Si ndio tunamalizika, majamaa yetu tunamalizika. Abo banani bakubwa biko na raha abo batoto babo mabulaya abana susi ya vita kuishi ye abo abata badirishaka bale benye banakuwaka tu beku bakubwa beku kutumikishaka vita ye bakongomani hakuna benye banapasha kutumikisha vita mpaka benye Rwanda. Hii neno haitaishaka. Hii maneno nanipatia susi leo ndio bananitilia kwa nimero yako ya WhatsApp ni kuandikie kwa depuis nilibebaka na kufataka nisha kwa tatu siyasemaka kitu. Niko na huzuni sana sana na zaidi, si maisha ishaharibika ni juu ya hii vita. Bo abapende vita ishe juu baendeleshe tu maisha yabo, si mukuteseka. Bakongomani ngapi besha kufa, batoto ya basoda ngapi besha kufa, bazalendo ngapi besha kufa. Papa Rajabu, ni vitu vya huzuni. Maneno yako nasemaka inatupatiaka moyo, inatufarijiaka. Kama tuko napumua na kupumua, ni maneno natufarijiaka. Tuko desi, maneno natuambiaka ndio natufarijiaka.
Haya,
Papa Rajabu.
unasemaje kauli ya James Fekadui?
Niseme kwamba James Fekadui anazungumza jambo muhimu sana, kwa sababu ukiangalia sio tu James Fekadui, ni wewe kusikia hata mausia ya mmoja mzalendo mmoja ambaye aliwahi kulizungumzia hili, akasema kwamba pourquoi bazalendo bamwe bako mu centre ville ya Uvira bako wanagaspiller munition yenye inaweza basaidia hata kupiga hata M23 mbili ama tatu, na Mais inakuwa gaspillé inutilement. Prenons exemple hapa juzi ma 19h maeneo ya Kosongo ya Kundimba ulipigwa PKM risasi za kutosha sana, risasi nyingi kweli, mpaka nikajiuliza hii
Wewe ulikuwepo sasa unapiga ile masasi?
nilikuwepo,
Ilikuwa kwaje kwanza? Hebu tuambie tusikie kidogo.
habari zilikuwepo, inasemekana kwamba ni mzalendo mmoja wa Makanaki Kasimbira Kadanda.
Inasemekana ama we uliona? Wewe ulikuwa?
Mimi nilikuwa heko, lakini juu ilikuwa ni majira usiku, ndio watu wenye walikuwa mwale maeneo juu ile maeneo yote ya Kundimba wazalendo wanakuwa kule ni wazalendo wa Makanaki Kadanda, ndio maeneo yake.
Ndio maeneo yake.
Sasa ule mzalendo alikuwa ameshakunywa pombe ya kweli, amelewa.
Alikuwa amelewa.
Sasa ndio hali ilimfyatuka tena pika risasi kubwa za pika
Ilimfatuka.
ndio akapiga risasi tatu, maana kwa sababu zilikuwa zinafatana.
Ilimfatuka. Wewe gisi uliniambia ulimuona gisi anakuwa analewa, alipita mbele yako akapanda, kufika mbele kidogo.
Ndio alipita mbele yangu akapanda. Ndio sasa hayo maelezo yote nilijua hayana muhimu, ila jinsi unataka tulizungumzia hapo yana muhimu.
Hapana, hapana. Iko na muhimu. Juu watu wanatakiwa wajue kwa nini mtu anafikia kupiga masasi, nini kilitokea pale.
Alifika,
Ulikuwa uko pale unaenda kule maeneo ya Niandimba, mkakutana na ule mzalendo, mkaonana.
ndio
Bo, sisi ni watu ambao tuko tuna frequent sana ni wazalendo.
ndio ndio
Anapita mbele yako, ukamwona kabisa huyu amelewa.
ndio anapanda na bunduki ya PKM
Mbele kidogo tu anaenda ngambo ya kambi ya General Makanaki.
kule juu kule, ndio
Kufika tu mbele kidogo, pika imeanza lia masasi.
tatu.
Ndio tuambie sasa.
Baada zile tatu tu nikiaona mlolongo. Wakati kwanza ilipiga kwanza zile, nikofia kwanza usalama wako, nikakimbia mnyumba ya watu pale, lakini nyuma yangu wajeshi wa FARDC wakapanda kwenda tafutana naye wahibu.
Baibu.
Sasa ndio wakati wanatafutana naye kule, kijana kuona tena hawa watu ilifanya angalia gisi ya kutrasi njia, njoo alizimwanga sasa mule usikie tu hapa ni njoo hivyo, lakini hakuba niseme waibua kubatia kumkamata mtu mwenye ashafunguliwa moto mwenyewe, sidhani kwamba alikuwa na bahati yake pale.
Sasa chanzo cha kupiga ile masasi ilikuwa nini?
Chanzo hakuna chanzo chote, hiyo tu mwenyewe tu aliamua tu Sasa
Aliamua tu ndio. Na ndio hii James anasema kwamba hii masasi yenye watu wako wanapiga iko nasababisha kuua watu, sababu kila kupiga masasi utasikia mtu mmoja alikufa.
kwa sababu hizo tatu zenye alipiga mwanzo, nadhani baada ya pale, kwa kusikia kwangu, kama nimesikia vizuri, ilikuwa ni zaidi ya risasi sita tena za PKM. Ni risasi kubwa kubwa sana zile. Na tulize hizo PKM zenye kwa sime zinapiga maeneo ya adui kule, adui ngapi wangekuwa wameshaanguka kweli.
Hii speaker ime.
Ndiyo PKM.
Niko na moyo hapa PKM. Ndio masasi ya PKM. Ikiwa sema huko tupo live kwa video kama unaona hii risasi ya PKM. So kumbe James Feka Adui iko na sheria ya kuwataka wazalendo kuliko kubakia kuwa napiga masasi mwingine waende wapi kule kushande batahe kwenye wengine biko wanapigana, kwa sababu ile ndio itatusaidia. Aussi commandant region anatakiwa akuwe naangalia wanani wenye wako naenda front na wanani wenye wako nabakia. Msivile kuko wazalendo wenye depuis tunaanzia amewahi kwenda kupigana, viko tu mumu tu wako,
Ndiyo kweli bako. Jiulize mzalendo mpaka anafikia mahali anakuwa na kitambi, anakuwa na Prado, anatembelea mu Prado.
unaona Vita ya wazalendo. Na kuhusu Lubumbashi bwana, Lubumbashi Katanga, watu hawampendi Gasita kwenda kuna, lakini kesi tutaweza sema ni hivi, haiko rais ndo alimnomee Gasita, hapana.
Ndio
Na yeye ni adjoint chargé na opération na renseignement.
ndio ndio
Unaona, ni adjoint chargé na opération na renseignement. Kwa hiyo titulaire wake iko na kazi mingi zinakuwa ziko ni kwa adjoint.
ndio ndio
Kwa hiyo ila maamuzi inakuwa ni kwa titulaire. Adjoint yeye anapata taarifa sasa, kuko labda anapata taarifa kisha asizipeleke kwa titulaire.
kwa wahusika. Ndio
Unaona pale ndo kuko shida. Lakini mipango mingine yote ya kivita tusa inatoka ngazi za juu, yeye tu ni kwenda kuexecute. Na kama atashindwa basi atakuwa iko coincé, kwa sababu huku ku Nord Kivu yeye ndo alikuwa titulaire.
ndio
Tutashinda operation na renseignement. Kwa hiyo tunasubiria tuone nini ambacho kitafuata, lakini watu wengi wameonyesha kutokuwa na imani na yeye.
ni ila nomination tena inatokaka signature mwisho inakuwa ni ya chef de l'État, kwa sababu ndio commandant suprême ya forces armées.
Bo chef de l'etat ya chef de l'etat yeye banamleteaga document yenye ishakamilika, yeye ni kusinye tu.
Ndio ndio
Commandement général ya FARDC inafanya vile, inaandika pa, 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 pa. Yetu ni kumpelekea. Sasa unakutaga mapapeli za mingi sasa ile nani ile memorandum ya MCLA.
Nyingi ndio. Msela ndio.
Sasa utasoma ile vyote utavisoma na unakutaga bo sio lazima usome, utaona tu en tête.
Karatasi sita ndio.
Ukiona en tête pale una nomination ya bana nini na nini FARDC.
Ah, nomination. Hata jifia anze soma jina moya moya
Sasa uanze kusoma majina ni vya mingi,
na abayui bamoya bamoya hata sura.
na pale ndo kwenye bana mkamatiaga chef de l'etat mwenye kuwa kwamba sote ni mvivu wa kusoma.
Ndio.
Juu inatakiwa kila document unasoma moja baada ya nyingine, ukishamaliza unakuja unasinye.
Najiulize mi niseme kwamba lawama kusema kwamba rais alifanya makosa, ndio ile unasema pale kuna kutosha majina ziko mingi, na sio ministère tu moja, hii ngaki ministère ya défense, ministère ya finance na itakuya piga signer, kuna pesa fulani itakuwa allouée par rapport na budget ya vitu fulani, anaanza signer tena.
Ndo hivyo. Kwa maana hiyo kwamba Rais Felix anaenda kuwa swate asomagi ile ma ordonnance sasa zinatengenezwa, azisomagi, anasomaga tu en tête, na wale wenye kuwa na nia mbaya wanakamataga ile majina wanazitia katikati.
Ndi ndio.
Jua akianza soma tia anasoma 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 anachoka.
Ndio.
Mwisho ni wapi? Mwisho anakusinye, anasinye. Kumbe katikati ndo walitia vingine vyao wenye ebu wenye intérêt yao wanatia.
Ndio.
Ile ni problème ya président.
Ndio.
Unaona? Juu kama président kabisa iko sérieux, anatakiwa asome hatua kwa hatua na amalize na amuite ule conseiller wake mwenye iko chargé na masuala ya kivita, amwambie général fulani iko wapi, niambie CV yake. Banamwangalia huyu ni hivi ni hivi ni hivi, una iko wapi, banamuonesha photo, una iko wapi. Usisahau kwamba rais ashawahi kunommer général mwenye ashakufa.
Ndio.
Ilitokeaga hii.
Ndio.
Donc ni kwamba watu walikuwa wanafanya vile kwa maendeleo yao bila rais yeye peke kujua. Donc rais ndo atakuwa ni muvivu wa kusoma maordonnance présidentielle. Haiko yeye mwenye anazandikaga, yeye azandiki, yeye ni kusigner tu.
Ndio. Signer tu.
Basha maliza kule anazisoma. Sasa kama hasomi zote, ndo hii défi inatokea kwetu. Simlaumu yeye kwa njia moja ama nyingine, tumlaumu yeye kwa sababu haiko nasoma vyote mwanzo mpaka mwisho, na baconseiller wake pia. Donc ni nani sema ni waziri ni Lwenge na baconseiller na banani.
Ndio. Na wakonseil bako juu na huko service ya nani ya maison civile ya chef de l'État.
Mbona kwa mwana na kwambia Roger soma hivyo, unasoma ti hadi mwisho, kisha sasa mimi ndo naanza kuuliza hii ni nini?
Ndio. Hadi mwisho. Ndio.
Donc na mimi pia nishaisoma, nishaielewa sasa kwamba naweza pitia tuone, je, benye wewe ulielewa na vyangu viko sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Ndio maana halisi ya gestion gisi ingetakiwa iwe nenda, lakini inaonekana kwamba Katanga pia hawamtaki. Sasa shauri yetu ni nini? Wewe utashauri nini?
Ndio, niseme kwa shauri langu wawe tu na moyo utulivu, kwa sababu omwe gisi inaweza apaiser tension gisi haiko kuposti ya utitulaire na maswala ya vita. Sasa vile gisi tutoka kuzungumza hapa, haiko hiyo ndio kuna mot d'ordre ya kusema kwamba mpige sehemu fulani, mpige sehemu fulani, hapana.
Ni titulaire wake.
Ni yeye titulaire ndio mwenye anakuwa na ile. Sasa ile utakutanisha SWAT balimutia vile tunataka kwa kazi nyingine naombaka mtu mwenye kuna experience. Nitoshe mfano wewe uko fasi kwenye uko chef depuis mbele juu gasi ite kuna experience ya kuwa chef mwenye ko chargé na renseignement na opération renseignement, soit utakutanisha ule titulaire walimweka pale ndio mwenyewe anataka mremplacer définitivement, na yeye batamtosha gasita, mais à partir ya connaissance zenye konazo zisaidie ule titulaire atumike naye.
Sasa kazi iko na connaissance gani?
Connaissance, experience ndio nasema experience.
Experience gani kuna juu?
Nadhani mwenyewe tu kuzungumza hapa alikuwa nje, alikuwa titulaire Goma jusqu'à kuanguka hapo Uvira, hata kama walimkataa, lakini alikuwa shaanza tumika
Si ndio sasa. Haya, alitumia experience gani ya kuzuia Goma isianguke?
experience.
Jambo ya renseignement.
Unajua kwenye masuala ya vita,
Juu renseignement unapata taarifa za mwenzako kabla hajaajiri na unajua jinsi ya kumbloquer.
ndio unajua masuala vita hayo yote yanatokea na kwenye vita kuna kwa kushindwa wala kupata ushindi.
Hii yetu sasa, hii yetu ina exagéré.
Ndio sasa yeye kama vile alishindwa, haiko kusema kwamba ndio kusema aiwake kupanga operation vizuri, ndio ile unatashaka
Ushaona video moya ya Francois moya iko na sigire, anasema problème ya armée congolaise ni kwamba biko na trahir biko bana bacha.
wewe.
Ila fali mwenye anatrahir anakuwa exécuté. Ile ndio kisi inafanyika mu dunia yote. Armée américaine kama iko na nguvu leo ni kwamba trahison yoyote mu armée haiko permis.
Unatrahir ama unashindwa mission, hauko tena mule kazi. Shinde hivyo hivyo, unapewa mission, mwende mfanye hivi, unaishue, hautarudia.
Ndio.
Benzetu ba Japonais sasa ba ndo hatari, unaona.
Ni ajabu. Ndio.
Kwa hiyo armée yetu mtu anashindwa mission tena banampa post nyingine.
Ndio.
Aliangusha Goma, Bukavu, wapi tena banampa nafasi nyingine. Donc ile yote mimi ushauri wangu kwa watoto wa Katanga ni kwamba mfanye kisi Uvira ilifanya. Ile ndo itasaidia. Ngoja kuko ndugu yetu yuko Bukavu hapa, kuna jambo nataka atuambie kuhusiana na hali yenye iko na Bukavu kabla ya kuja kugusia pointi nyingine muhimu.
Halo?
Eyo ni sawa bwana.
Salama bwana, habari za kwako?
Sawa sawa, Roger Seko anakusalimia bwana.
Habari ndugu yangu Roger Seko.
Naam, asante. Habari za huko?
Tunavumilia hali ya kawaida bwana, ni hali ya mjini.
Asante sana. Asante sana.
Roger na swali nataka kuulize kuhusiana na Bukavu, hebu ulize swali.
Ndio, habari za Bukavu huko mnaendeleaje?
Bukavu bwana, hatuna tena hali Bukavu bwana. Soke Bukavu ishakuwa hivi hivi tu, maisha ni ya ndio niseme maisha ni ya kuungaunga Bukavu tangie M23 ifike Bukavu.
Ya kuungaunga. Poleni sana.
Mouvement iko vipi upande wa Grande Barriere na Petite Barriere?
Bon, mouvement ya Ruzizi Premier na Ruzizi 2 ni sawa tu, banapita bakongomani banapita banagongesha, me Banyarwanda banavukaka bila problème. Kuna problème kabisa.
Ile
Donc yao problème iko kwa bakongomani, me kwao hao wanavukaka bila tatizo.
Hata kama ana document Mnyarwanda anavuka naingia Kongo. Me
Barrière inaanza inakuwa
Kongole hawezi enda kule bila document.
Kongomani Kongo yazivuka bila document. Unajua hapa sasa ku meri na yala bakongomani wakiauza madocuments juu ya kuvuka.
Na ni biashara gani haswa ambayo Wakongomani wanapeleka Rwanda? Wanapeleka nini?
Hakuna hata biashara wanapeleka kule. Okonte wanavukaka kuna tafuta ndio biashara hapo. Na hapo kuna vinatokaka huku kwenda kule.
Mambo ya maeneo yetu kule, kuna mtu mmoja ameniambia kwamba kwa kina Bisimwa wa pale, Bisimwa iko na bafii wawili na umoja anaolewa Kinshasa huko na hiyo habari, na mwingine yuko pale kwao.
Ye Bisimwa Bertrand Bisimwa.
Bertrand Bisimwa.
Ile ndio habari sina yo mara, sina ile uhakika ile habari kwa wale bafiki bake wawili.
Yeah. Kwa hiyo ni mambo ya kufuatilia kwa sababu alijaribu kuonyesha kwamba yeye alizaliwa pale, mamake Mnyarwanda, babake ni Kongole. Nikasema no, kuna ndugu yetu ambaye anajua kabisa Bertrand Bisimwa vizuri na mpaka maeneo yao. Ndio nikasema ni uweze kufafanua tena ili swala, maana kipindi kile uliongea simu like kuko wenye hawakukuelewa vizuri, labda ungetupatia tena ka briefing kadogo.
Naweza niliwahi kuambia kama Bertrand Bisimwa hakuzaliwa Kongo, mamake aliolewa Mkongo, précisément.
Aya, connection hii tena ina
Yazingua.
yumba yumba, Mungu. So nafikiri hili swala
Ndio.
tushalizungumza kwamba Bisimwa yeye haiko Kongole, na hata ukizingatia maneno yalikuwa kunazungumza pale kui au
Kuibuka, ndio.
kuibuka Gatumba, yale ambayo alikuwa anazungumza pale inaonyesha kwamba kabisa hana ile damu ya Kikongomani.
Tuwe swala la Martin Fayulu, afu uje utuambie kuhusiana na maswali ya Gapangwa, Jerome Gapangwa. Martin Fayulu amesema ya kwamba wao wanataka dialogue inclusive na na yes, na sasa hii dialogue inatakiwa watu pia waweze kuparticiper, waopoza waweze kuwa pia, Joseph Kabila awepo, Corneille Nangaa pia awepo, kwa sababu waweze kuwauliza kwa nini walikamata bunduki.
Ndio. Participation wawili. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Martin Fayulu anasema hivyo, bila hivyo hatutajua cause ya wao kukamata bunduki. Sasa tukiulizana, eske Kabila ayasemaga maana ya yeye kukamata bunduki?
Alishakasema.
Corneille Nangaa hajasema kwa nini alikamata bunduki.
Alishasema.
Sasa mwi dialogue ndio watenda kuongea nini cha special? Eh? Sio kama tu baopposants ya Mkongo ni opposants mwe kutafuta tu waonekane labda Nangaa peke ashasema kama alikamata bunduki bali mwescroquer macarrés miniers zake.
Wanapenda kukota mingi mingi mrefu mrefu. Ndio.
Ile na kwanza wanapigana juu ya ubaguzi.
Ndio.
Ubaguzi yenye kufanyika Bakasai hivi na hivi, Banyarwanda biko discriminé, kwa hiyo wanapigania Banyarwanda, wanapigania ubaguzi, wanapigania escroquerie ya Tshilombo, wanapigania pia madétournements zenye zilikuwa zinafanyika mu gouvernement ya Tshilombo, hivyo tu.
Ndio.
Sasa tena mtamuita kwa dialogue aende aseme vitu gani?
Ndio.
Kwa hiyo nimeona hii sujet ya Martin Fayulu ni kama kujaribu tu kupoteza muda, lakini haina maana. Twende kwa Gapangwa Jerome.
Niseme kwamba Gapangwa Jerome aliwahi kuulizwa na watangazaji kwamba eske Watusi ni Wakongomani? Watusi ni Wakongomani, mais alikia kaonesha kwamba Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Akasema politiquement ce sont des Congolais.
Kisiasa ni Wakongomani, kiasilia ni Wanyarwanda.
Kisiasa ni Wakongomani, si Wanyarwanda tena ni Watusi. Akasema Wanyarwanda, Wanyamulenge ni Wanyarwanda, wenyewe ni Watusi. Mais wakaficha sasa jina Kitusi, wakakamata jina ingine ndio ile Wanyamulenge.
Wanyamulenge.
Ndio. Sasa hiyo akapenda kuonesha réalité yote yenye ili faire choquer niseme presque dunia nzima ya Wanyarwanda. Kuonesha kwamba réalité yote huyu, na ukikumbusha kwamba huyu Jerome Gapangwa ni Mnyarwanda. Lakini akaonesha réalité yote yenye iko.
Gapangwa ni Mnyarwanda.
Ndio. Sasa hii yote ilikuwa ni maswali ambayo mtangazaji aliwahi kumuuliza na akaonesha réalité, na jusqu'à présent ile réalité ndio inaendelea kuonekana. Mais
Si hata Tito Rutaremara, conseiller wa Kagame, naye alisema hivyo juzi juzi.
Ndio.
Ki origine yao ni Rwanda. Kwa nini biko na kana? Biko Kongo ni juu ya kisiasa.
Ndio.
Lakini wao ni Wanyarwanda.
Wanyarwanda. Na hiyo yote inaonyesha kwamba réalité kwanza Wanyamulenge ni Banyarwanda. Sasa watu ndio wanapendaka kuficha réalité, na ndio maana walisema yeye mwenyewe, na ile ndio ikapita kuonyesha kwamba ni ukweli. Politiquement ce sont des Congolais. Mais en réalité ce sont des Rwandais.
Des Rwandais.
Juu ukiangalia lugha, juu kila kabila zote za Kongo zenye ziko zinakuwa na rangi. Na yasikia ziko na tofauti, malgré kinakuwa na différence ya malangue, mais yao Mnyamulenge akisema na Mnyarwanda hakuna utofauti, hakuna hata. Ile nini nitasema Amahoro na sasa na Mnyarwanda ni Amahoro.
Amahoro ni Mahoro. Mugabo ni Kinyarwanda Kirundi?
Mugabo ni Kinyarwanda Na Kirundi pia.
na Kirundi pia. Kwa hiyo eske kuko Wanyamulenge wa Watusi wa Burundi?
Wa Burundi ndio wako.
Wanyamulenge?
Hapana Wanyamulenge. Watusi ndio wanaishi Burundi.
Biko Mkongo.
Ndio.
Muko Wanyamulenge Batusi ya Burundi biko Mkongo.
Hapana, hakuna.
Mais tuko na Barundi benye biko Mkongo.
Ndio wako.
Ile maeneo ya Rusabagi, Ndunda, Kigurwe.
Ndio. Kimuka, Ndio.
Kule kwa kina La Fantaisie.
Ndio.
Huko mtu ananiambia si Kamere naye ni Murundi. Aseme
Watu roka nyinginyi kingi.
Ile Ikamere.
Rwaka nyinginyi.
Ikamere.
Rwaka nyinginyi Nkingi Vitale ndio inakuwa jina yake. Ndio wakati wa prosi walimuitaka mjina yake ya kweli. Rwaka nyinginyi Nkingi Vitale.
Hii kuishi pembeni ya mafrontiere nayo ni problem. Rais alikuwa Gabon. Nini kimefanyika Gabon?
Niseme walisaini makubaliano mazuri kati ya nchi hizi mbili.
Kati ya DRC na Gabon Libreville, na ndio maana wakasupprimer masuala ya visa. Manake hapa mkongomani kwenda Gabon ni bure, free kabisa, hakuna masuala ya visa, sema utalomba visa, hakuna. Ni inaonyesha kwamba ni jitihada ambazo Rais Felix anaendelea kufanya juu ya wananchi na wakongomani. Lakini hii leo ambaye atatoka huko Gabon Libreville ataelekea Tanzania, ambayo anasubiriwa na mwenzi wake mkongo mwingine Rais Samia Suluhu wa Tanzania, ambaye watakuwa vile vile wengine mazungumzo, atazungumza macoopération bilatérale.
Kuna nini ambacho ameenda kufanya Tanzania?
Kwa anafanya yeye rais bado atawasili mwa hii majira ya jioni hivi ndio atawasili Tanzania, ambao kutakuwa mazungumzo yenye bado haijaeleweka ni ya nini, lakini ni ile tu makubaliano tu.
Taarifa zingine zote ambazo huku nazisikiliza kupitia Baraka1 TV ni kwamba wazalendo na FARDC wako naendelea vizuri. Haya, serikali ya Burundi marufuku mgeni yote. Eske hii hailengi bakongole?
Hii inalenga wakongomani.
Kwa mgeni yote mwenye anaishi kule Burundi anatakiwa kuwe na carte pour étranger.
Ndio.
Eske hailengi bakongole?
Inalenga wakongomani, jua
Haitavuruga mahusiano kati ya Kongo na Burundi?
Inaweza, lakini kukikuwa mazungumzo mazuri ya kidiplomasia inaweza kusaidia kuatténuer hiyo situation.
Mimi nilikuwa nawaza Juu bakifanya hivyo, kama ni kulenga makabila zingine ni sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Juu sasa hivi ukiangalia hakuna nchi yenye mko Barundi mingi kama Kongo.
Ndio.
Na hakuna nchi yenye mko Bakongomani mingi
sa Burundi.
Hapana. Burundi ni hapa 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 Uvira tu.
Hapa.
Unaona? Mais tuseme si watu ya Est tuko beaucoup plus mingi Burundi ke manchi zingine.
Ndio.
Unaona? Si watu ya ku Est.
Ndio.
Kamata Goma, Uvira, Bukavu, Kalemie, Manyema.
Ndio.
Tuko mingi sana Burundi kuliko Rwanda, Tanzania, Uganda Na Zambia hata Kenya.
na Zambia.
Kwa hiyo juu Burundi tuko na maparcelle.
Ndio.
Bakongole biko na maparcelle zabo zize baliachiwa na bababu yabo.
Ndio.
Biko pale tena za mingi bamingi biko najenga mu Bujumbura ni bakongole.
Presque ukiangalia Gatumba yote, Buyenzi, Bwiza, ndio.
Mwende Kajaga yote, Gatumba ni bakongole, Bakongole. Kwa hiyo osi Barundi bananufaika sana na kuja kwao Mkongo.
Ndio.
Biko napata vitu vingi sana mu Mkongo. Kwa hiyo sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike hapa? Wasilenge bakongomani.
Ndio.
Badala yake walenge watu wengine juu si bakitubana na sisi tutabashanger naambia na si huku kwetu Murundi yote, donc étranger yote mwenye anaishi Mkongo anatakiwa kuwa na carte pour étranger.
Ndio.
Na carte pour étranger si mabe yetu haikuwa ya kidogo.
Kwa kidogo.
$250.
Ndio, $50.
Est-ce que Murundi atazipata?
Hata zipata.
Atazipata. Ndio tutaanza kucreate
Ukitia $250 muma ni laki karibuni kama Milioni.
Marundi hapo milioni. $100 ni 60,000.
$100
600,000. Desa hapa iko ni MIO 200,000.
MIO
Ile 50 donc ni MIO 400,000. Murundi hata ipata ile.
Ndio.
Kwa hiyo italeta shida. Nafikiri huko na la kumalizia tumalizie hapo.
Niseme tu ni lingine ambayo tutapata muda siku nyingine ya kuzungumzia kuhusu procès ya Philemon Yav ambayo inaendelea, ambayo huyu ananie aseme yako kwa na puyo yote na ba M23, na anasema kwamba ni masuala yenyewe nataka kumdéshonore.
Tutazungumzia kesho. Yave aliweza ambia nani Peter Chirimwami aseme we uko unajitoa kwenda kupigana kuvita, en general unaenda pigana utaenda kufa bure na hapa jamaa bana bataenda tu, acha bajende hapo kwa hivyo naenda. Wasikia ni langage ya general Tutaenda majira ya saa 12.
Ndio.